Mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majira haya usiku wa leo, karibu katika kipindi kizuri cha Sala ya Usiku. Amini tu Mungu yu mwema. Basi tuungane ndani ya kipindi hiki cha Sala ya Usiku. Mungu yupo upande wako. Sari maneno yafuatayo wakati huu wa leo. Tamka, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji Bwana ulinzi wako usiku wa leo. Unilinde mimi na familia yangu, uyalinde maisha yangu siku hii ya leo, ulinde maisha yangu kiujumla pia. Ninakuomba e Mungu wa majeshi, ukaonekane juu ya kazi ya mikono yangu, na ukizidi kunipa afya njema siku zote za maisha yangu. Na usiku huu wa leo nilinde kupitia damu ya mwana Yesu Kristo. Ulinzi wako watosha ndani ya maisha yangu na familia yangu na nyumba yangu kuanzia sasa. Amen. Na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja tena mbele zako wakati huu wa leo, ukaonekane juu ya mpendwa huyu usiku wa leo na majira haya. Baba, ukamlinde ndugu huyu. Tazama, amevunjika moyo, amekata tamaa, kuna mambo yamekuwa ni magumu. Ninakuomba Bwana wa majeshi, ukaondoe lile jambo ambalo limekuwa ni gumu, ambalo limekuwa ni changamoto juu ya maisha yake, kupitia uweza wako na mamlaka yako iliyo kuu. Nami ninatamka kuanzia sasa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, kila changamoto yoyote ambayo anapitia ninaiamuru sasa ikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ukatengeneze njia pasipokuwa na njia kupitia uweza wako na mamlaka yako iliyo kuu. Bwana Yesu, ukatende muujiza juu ya maisha yake, yale ambayo yamekuwa magumu yakawe mepesi, yakawezekane kupitia jina la Yesu. Tazama, wapo ambao wanapitia changamoto pale kazini kwao. Bwana Yesu, ukafanya wepesi juu ya kazi ya mikono yao. Tazama wale viongozi wao. Mungu wa majeshi, ukaonekane kuanzia sasa juu ya ndugu huyu. Tazama, iko mitego mingi aliyotegewa pale kazini, nami ninaitegua juu yake kuanzia sasa. Na naomba Bwana Yesu kamlinde juu ya kazi ile ambayo aliyekuwa nayo. Bwana Yesu, tazama pia yupo mtu ambaye anatafuta kazi, nami ninatamka ndani ya wiki hii akafanikiwe kupata kazi ya kufanya ambayo itakayomlipa kipato cha maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kizuizi chochote ambacho kimezuia baraka hii ninakifunga na kukisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka kuinuliwa kiuchumi katika maisha yake tangu sasa kupitia jina la Yesu Kristo. Tazama pia yuko binti ambaye anahitaji kumpata mume wa kumuoa. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya binti huyu ambaye anahitaji kijana ambaye atakayemuoa akafanyike mume. Kuanzia sasa ninamuita kijana huyu ambaye atakayemuoa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo, akafanikiwa kuanzia sasa binti huyu kumpata ambaye mume aliye bora atokaye kwa Bwana. Nami ninatamka kwa ushindi juu ya kijana yule kumpata mke aliye sahihi wa kuoa katika jina la Yesu Kristo, maana yote yanawezekana na ikawezekana juu ya kijana yule. Onekana pia juu ya walio katika ndoa, bibi na bwana, ambao tafsiri nyingine ni mke na mume. Bwana Yesu, onekana ukarejeshe amani juu ya ndoa yao kupitia uweza wako Baba. Tunaita uweza na mamlaka yako, na Bwana Yesu ambaye wewe ni mfalme wa amani, ukaonekane juu ya ndoa ya wapendwa hawa tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanateseka na ndoto mbaya, vifungo vya giza, nami nasambaratisha hivyo vifungo vyote za giza, vifungo vya kuzimu vilivyokamata Familia yako, vilivyokamata maisha yako, na visambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya zozote ambazo unazoota nazifuta juu yako, nazifuta juu yako, nazifuta juu yako, zisiwepo tangu sasa, zisiwepo tangu sasa. Nasambaratisha, weka mkono kwenye kifua katika jina la Yesu Kristo. Kila ushirikina, kila uganga, toka juu yake, toka juu yako, toka juu yako. Nasambaratisha, nasambaratisha mipango yote ya kichawi iliyowekwa juu yako, iliyowekwa juu yako, na ing'oa sasa, na ing'oa sasa, isambaratike kwa jina la Yesu. Mizimu, kila mzimu, kila mzimu ukoo, mzimu ukoo uliokamata maisha yako, toka, achilia, mwachilie ndugu huyu, mwachilie ndugu huyu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Nafunga kila mikataba ya giza iliyokamata juu ya familia yako, juu ya familia yako. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia kwenye kifua hicho, achia kwenye kifua hicho, achia kwenye kichwa hicho, maumivu kwenye kichwa, maumivu ya giza kuanzia sasa, yaliyotumwa na yule mwovu Ibilisi kupitia ndoto, kupitia vifungo vya kizimu, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila mizimu iliyodai damu, iliyodai damu juu yako, naifuta, naifuta juu yako, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ngome zote za giza, ndoto mbaya zilizofanyika uhalisia, nazifuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutetee, Bwana Yesu akupiganie popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo rehema na kutakasa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo Nazareti majira hayo usiku wa leo. Bwana Yesu akutetee popote pale ulipo. Bwana Yesu akutetee popote pale ulipo. Bwana Yesu akupiganie popote pale ulipo. Naweka ulinzi wa damu ya Yesu, naweka ulinzi wa damu ya Yesu. Lolote baya lisikupate. Kila nuksi naifuta juu yako, kila ngome zote za kuzimu nazifuta sasa, ziondoke upesi, na kutamkia ushindi na kutamkia baraka kupitia jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Basi niandikie tuko pamoja, endelea kufuatilia channel hii ambayo inafanyika ni baraka kila siku, kila wakati, Mana TZ. Endelea kualika wengine, share, share kwa wingi, share kwa wingi, wasikie maombi kila siku, share kwa wingi. Jina langu naitwa John Salimu. Endelea kumwamini Mungu. Tukutane tena tena kesho. Amen.